Naam, ndugu mtazamaji pamoja na ndugu unaifuatilia sherehe hii, napenda kukutaarifu kwamba karibu katika ukumbi huu na utakuwa nami MC Akili Ndefu, MC Baba wa Masauti. Nitakuwa nikikuendeshea hafla hii. Kumbuka kwamba tupo katika ukumbi huu tukiwa na lengo moja tu. Lengo hili ni kumaga dada yetu mpendwa ambaye tumekuwa naye katika chama chetu au katika umoja wetu wa TUDI, ili tumuage kwa furaha pamoja na vigelegele pamoja na ndelemo, ili kule anapokwenda aweze kujua kwamba tulikuwa bado tunahitaji uwepo wake, lakini pia tulikuwa tunathamini mchango wake. Hivyo basi karibu sana, utakuwa nami MC nikikuendeshea matukio haya, na nipende kukuambia kwamba sherehe hii inaruka moja kwa moja kupitia vyanzo vyangu vya mtandao, lakini pia utaweza kupata taarifa hizi kutoka kwenye tovuti yangu ambayo ni www.babawamasauti.co.tz. Hivyo nakukaribisha. Ratiba hii ni ratiba fupi tu, hautaweza kuchoka na tutamaliza mapema. Ratiba inakuwa na vipengele kama vitatu. Kipengele cha kwanza ni kufungua sherehe hii, ambapo hapa tutaweza kumwalika mwenyekiti wa TUDI ataweza kuongea maneno machache na ataweza kufungua sherehe kwa ujumla. Na kipengele cha pili pamoja na cha tatu nitaweza kukujulisha. Kaa hapa barabara na usiweze kuondoka. Hivyo basi, bila kuchelewa na bila kupoteza muda, kwa nafasi hii naomba niweze kumuinua mwenyekiti wa TUDI ili sasa aweze kufungua hafla hii na aweze kuongea machache. Karibu sana mwenyekiti.
Naam, asante. Habari za usiku.
Salama kabisa.
Kama alivyonikaribisha AMC, mimi naitwa Akon Octavian, ni mwenyekiti wa TUDI. Ni mwenyekiti wa TUDI hapa ISW. Tumekusanyika hapa kwa lengo moja tu la kumpongeza Madam Joan kwa hatua hii ya kumaliza miaka yake mitatu ya degree, lakini tukumbuke alisoma tangu cheti. Kwa hiyo ni safari ndefu ya miaka 6. Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya kumpongeza na kumtakia kila la heri. Kwa hiyo niseme nimefungua rasmi sherehe hii na tunaweza tukaendelea na ratiba. Karibuni sana.
Okay, asante sana, asante sana mwenyekiti. Tunakuona kabisa umefungua sherehe hii ukiwa kwenye ubora wako. Tunakuona kabisa wewe bado unastahili na una vigezo vyote vya kuwa mwenyekiti. Hata ufunguzi wako haujajaa siasa, haujajaa mbwembwe, umeenda kwenye pointi moja kwa moja. MC, ninakupongeza sana. Okay, basi tunaendelea moja kwa moja na sherehe hii bila kupoteza muda, bila kupoteza wasaa, bila kupoteza sekunde wala dakika. Moja kwa moja kipengele kinachofuata, tunatamani sisi wanasherehe na tunahitaji na tunavutiwa sana kumsikiliza mgeni wetu ambaye ndiye mgeni rasmi katika sherehe hii, kwani ndiyo tunakwenda kumuaga. Tunahitaji kusikiza ana hotuba gani kwa ajili yetu, tunahitaji kusikia ana ujumbe gani kwa ajili yetu, ili sasa nasi tuweze kufurahia kumuaga, lakini pia tuweze kubaki na ujumbe wake kama dira ya sisi kuendelea kuwepo hapa Ustawi. Moja kwa moja bila kupoteza muda, napenda kukualika mhitimu, karibu uweze kusimama na utupatie hotuba fupi. Karibu sana.
Okay, asante. Jamani, I'm so emotional right now. Samahani. Kwa sababu it's a surprise. Na sikujua. Nashukuru sana kwa heshima mlionionyesha. Ilikuwa ni safari ndefu na yenye milima na mabonde wanasema, right? Namshukuru Mungu, nashukuru wazazi wangu kwa kunitia moyo, na pia nawashukuru wanatudi, asanteni sana. Mungu awabariki mno mno kwa upendo mlionionyesha, kwa kunikubali kuwa one of your members. Mungu awabariki mno, asanteni sana kwa ushirikiano wenu toka mwanzo. Ni muda mdogo but nimejifunza vingi sana kuto give up, kusonga mbele. Kila mmoja amenifundisha kwa namna moja ama nyingine through observing. Nawashukuru sana, asanteni sana kwa siku ya leo ambayo ni siku ya kipekee kwangu.
Itakuwa ni kumbukumbu mojawapo ya kuondoka nayo. Mungu awabariki sana. Asanteni.
Asante, asante sana.
Asanteni.
Alright, okay. Kama unavyosikiliza, hizo ni nderemo na shangwe kutoka kwa wanatudi. Wamefurahi sana, wameshangilia sana kumsikiliza muhitimu wetu, jinsi ambavyo ametupatia maneno mazuri, jinsi ambavyo ameweza kufurahia hafla hii. Na kama umeweza kuona, alikuwa akibubujikwa na machozi, lakini napenda kuambia kwamba hayo ni machozi ya furaha, wala sio machozi ya majonzi. Hii ni kwa sababu sherehe hii ni kwa ajili yake, naye mwenyewe ameweza kufurahi kama alivyosema. Tumpongeze tena kwa makofi na vigelegele. Okay. Asante sana. Basi kwa nafasi hii tunaendelea na ratiba yetu kama kawaida, nami nakukumbusha tena, uko nami MC Baba wa Masauti maarufu kama Akili Ndefu. Hivyo basi tuna kipengele kingine muhimu sana. Unajua hakuna sherehe yoyote ile kama hakuna keki. Ipo keki maalum sana ambayo sasa tutakwenda kuikata, tutakwenda kuichinja chinja kwa ajili ya muhitimu wetu, lakini pia kwa ajili ya sisi pia kuitafuna kama ishara ya upendo. Wewe ulioko hapa ukumbini, naomba usiweze kutoka. Karibu sana, mambo mazuri yanaendelea. Kwa sherehe hii, kwa nafasi hii, naomba niweze kumkaribisha na kumalika yule sasa aliyejiandaa kwa ajili ya keki, naye si mwingine ni dada yetu mpendwa, Malkia wa Ustawi, Mariana Alexi. Okay, tunakukaribisha. Karibu sana kwa ajili ya utaratibu wa keki. Naam. Kama unavyoona ni harakati nzuri kabisa zikiendelea. Haya ni maandalizi mazuri kabisa ya keki kama unavyoona. Na nipende kuambia kabisa keki hii imeandaliwa kutoka nchi za mbali na imeweza kuthibitishwa na shirika la viwango Tanzania TBS. Hivyo basi lina ubora wake maalum kabisa ambao ni ubora wenye ushahidi na usioacha wasiwasi. Karibu, karibu wewe uliyejiandaa kwa ajili ya keki, utupatie mawili matatu. Karibu sana.
Asante. Cha kwanza mimi napenda kumpongeza Madam Joan. Sisi wote tumekusanyika hapa kwa ajili yako, lakini pia tuna furaha kubwa sana kukupongeza, lakini tu sio kukupongeza, kukuaga pia. Unaondoka ndani ya ustawi, lakini tunaamini kwamba unaondoka tu physical, lakini kila kitu emotional na kimwili pia upo pamoja na sisi. Tunafurahi sana kuwa pamoja na kipindi chote. Na sasa nikukaribishe kwa ajili ya kufungua keki. Utufungulie keki.
Alright, kama
Jamani.
Okay.
Yeah, I'm so happy. Sikutegemea. Oh my God.
Okay, lakini pia tunaomba utusomee keki.
Asante.
Kila mtu anataka kusikia keki imeandikwa nini.
Kwanza let me stop. Yani kwanza niomba tu ni describe jinsi ilivyo.
Okay.
How cute it is. Ni pink color, which is my favorite, na pia na white. Nimeipenda mno. Pia neno lililoandikwa congrats Joan. Asanteni sana.
Asante.
Alright. Hizi ni shangwe na nderemo, hizi ni shangwe na nderemo kwa ajili ya keki. Tunafurahi kuona jinsi ambavyo mhitimu wetu ameweza kuifurahia keki, lakini pia ameweza kutusomea maneno kuntu, maneno mazuri sana, maneno yanayopendeza yanayoweza kuandikwa katika keki hii. Tunafurahi sana, tunafurahi sana. Sasa tuendelee kusikiliza ni kitu gani kinafuata. Karibu.
Okay, John, tunaomba utusaidie kukata keki. Utakata keki kipande kidogo, utakata vipande vidogo vidogo kwa ajili ya kurahisisha watu.
By the way, yani nitaomba kwa mmoja wenu watu, please naomba tukate kwa pamoja.
Yeah.
Kama mtu gani?
Okay, nafikiri wote tusimame tuje hapa.
Naombeni. Hii ni ishara kubwa sana.
Yes.
Okay.
Naombeni. Thank you.
Naam, ni nafasi nzuri sasa ambayo umoja wa TUDI, watu wote waliopo katika umoja wa TUDI wanazunguka keki kwa ajili ya kuikata wakishirikiana pamoja na mhitimu. Kama nilivyokuambia, jambo hili linaendelea kurushwa moja kwa moja katika vyanzo vyangu vya mtandao, lakini pia litasomeka kule kwenye www.akilindefu.co.tz. Naam, tuendelee kufuatilia ni kipi kinafuata.
Nitaomba msaada wenu wa kushika pamoja kama umoja wa TUDI.
Sawa.
Thank you.
Picha ukumbusho jamani.
Yani.
Wow.
Asanteni.
Asante madam.
Okay.
Alright, zoezi limekwenda vizuri, zoezi limekamilika, zoezi la ukataji keki limekamilika kabisa.
Sio mkataji mzuri but na try.
Umekata vizuri, umekata vizuri. Imetoka vizuri kabisa.
Kaka yangu hapana bwana.
Hiyo safi sana.
Asante.
Hongera sana.
Asante brother, asante. Okay.
Najua mwenyekiti hapo anategemea kipande kikubwa kubwa.
Na mdomo mkubwa vipi?
Wewe kitu inabidi haraki sana wewe. Kitu haraki sana.
Amna.
Sukari sio nzuri kwake.
Sukari sana, sana nzuri, sana sukari.
Keki ya MC inatakiwa iwe nene
Why MC? Kwa nini MC?
Ya mwenyekiti ndogo.
Ah, wote mnapata kwa pamoja bwana.
because yeye ni msema chochote.
Eti.
Okay, nafikiri ataanza mwenyekiti kulishwa keki na itachukuliwa picha.
Wow.
Okay. Okay. Dada Mariana, sogeeni jamani wote.
Okay.
Asante sana. Kama mnavyoangalia, Bibi Mariana anakwenda kutafuna keki.
Ah.
Usisahau kuchukua tukio hili, ni tukio muhimu sana. Malkia wa ustawi.
Sogea hivi Mariana.
Nishapewa na jina.
Malkia wa ustawi, obvious.
Mstari hapa isee.
Malkia wa ustawi.
Oh yes, kama nilivyokuambia, tukio hili linaendelea kuruka
Okay.
Brother Anas,
live,
Yes.
niambie.
Ah, safi sana.
Discipline wa TUDI.
Kabisa.
na hapa kwenye simu yangu napokea ujumbe mfupi. Kuna mtu anasema mimi natokea Mwanza, kwa kuwa kuna malkia wa ustawi, mimi naomba kuwa mfalme wa ustawi.
Brother Sasuma?
Sasa namwambia utanitafuta baadaye nikupe maelekezo.
Kaka Sasuma naye asogee jamani.
Alright, anakwenda kula keki IT wetu wa TUDI.
Tony Sasuma.
Alright, inapendeza sana.
IMC.
Okay, msema chochote sasa ni nafasi yake. Oh.
Utasoma huku unaongea.
Hii keki hii utafikiri imeandaliwa na mimi. Ah.
Wapiga picha.
Wapiga picha?
Wapiga picha.
Babu.